Sasa sikiza wadogo zangu, yaani chakatu chaka ilivyo, kwanza lazima uingie mkoa ule mkubwa ule, afu pale unatafuta lodge unalala.
Mambo. Hi.
Hello.
Blue, sorry. Kuna swali nilikuwa naomba unisaidie, swali la nne linanisumbua kweli, yani swali la nne.
Okay. La nne.
Wewe Mary Michael. Huyu bishi atakusaidia nino? Mbona swali jepeso tu hili? Njoo, njoo nikusaidie. Njoo nikusaidie.
We mwenyewe darasani unashindwa, hauna mtaka.
Mimi namtako yule.
Wewe si wa mwisho darasani.
Mimi namtako huyu.
Unasema?
Namtako?
Ha?
Mbona mtango tuheshimiano jamani? Mimi ni mtako yule.
Unasemaje?
Tuheshimiano bani mtango. Mimi nitamtako vipo?
Ha?
Mtaki huyu. Tuheshimiano bani.
Oya.
Basi naomba tuimbie.
Yeah, kidogo tu.
Ah, mimi yani nikiimba nalipo ujue. Yaani siimbi bure.
Kidogo tu.
Mm-mm.
Mimi siimbagi bure. Yaani ukisikia nimeimba ujue nimelipwa.
Mwaimbie tu kidogo kwa heshima.
Alafu leo sina mood kabisa.
Please, please.
Wape basi hata mboga saba tu.
Kidogo eh?
Kidogo tu kwa heshima.
Kidogo baisa.
Haina noma.
Kula ndungo walao. Mtoto kashaingia timingo.
Mboga saba umeniteka, makahaba na wacheka, kwenye mkataba na kuweka, kwenye mahaba na kuweka, napiga ibada usije lala kwenye mkeka. Ah, kama vumba likikataa, ah, dumba litofaa, bila nyumba chumba kimoja utakaa, nguo za mitumba nauliza mchumba utavaa.
Tavaa.
Utaolewa kwa bei ndogo wewe.
Wewe unavaa nguo za mtumbi? Nyimbo yenyewe kwanza mbayo, nyimbo ya bisho huyu haielimisho.
Eh. Yaani wanababaika na ubisho toka kamekuja aka shule yote ekaeka.
Yaani utoka amefikia anachuchukuli mademu wote.
Ah.
Eh? Kwanza wewe shida yao kuimbiwa.
Eh.
Chapo mtango.
Haka kademu kamizinga mama we.
Utoka wezo.
Haka kademu kanapenda mizinga mama we.
Utoka wezo.
Haka kademu kamizinga mama we.
Utoka wezo.
Haka kademu kanapenda mizinga kweli we.
Utoka wezo.
Utakaweza, utakaweza.
Kesho shepele.
Nauliza utakaweza.
Pikidi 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 pem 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 pem.
Kademu kamizinga. Je, wewe utakaweza? Ha, wajibebesha mzigo ndugu yangu ulioshinda wahenga.
Ndugu yangu Oloshi ndo waenga. Kingi
Alikashindwa ako na mambo alikashindwa ako na mimi nilikashindwa.
amekashinda.
Wajiona umepata he, watangaza kuoa he, unataka kuoa hako kademu unakajua.
Wajiona umepato we, watangaza kuoa watangaza kuoa, ako kademu unakajua.
Tuulize wazawa kastori tutakusimulia.
Tuulize kastori tutakusimulio. Hako kademu hako hako hako.
Kademu hako hako hako. Kasione kichaka lazima katajisaidia.
Kakiona kichako lazima katajisaidia.
Na ukiwa na mbumba kiulaini wajizolea.
Wewe unamtaka Mary Michael. Emu wewe sogea hivi. Iangalie hiyo sura. Ungekuwa wewe ungeikubali? Wewe ungekuwa ndo mwanamke. Ungeikubali hiyo sura? Eti mnaimba. Mbona mngeenda Ifakara kulima? Yaani waseme eti wasanii. Hao hapa wasanii waimba mziki na miguu yenu ya kushoto hiyo bwana. Endeni mkalime Ifakara. Kuna mashamba hadi ya 30,000. Nyimbo zenu mbaya bwana.
Eti Kaendru. Hebu aka kadude tulikoimba sisi na alikoimba kale nani kakali?
Kwani na nyinyi ni wasanii?
Nani mnafiko huyu?
Unaona vipi huyu?
We mnafiko kumbe.
Yaani watu wasokuwa na vichogo hao.
Tuondoke zetu mtango. Eti si anatulizi sisi tuko nani?
Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba, jamani kuna mawinga. MEMKWA School.
Mtango. Huyu mtoto kashibi eh?
Ninashangaa kweli yani. Wewe, we. We nini?
Asa mtu asipashe.
Si tumetoka kura ujue. Hapo kupasha kwako unaweza ukachafua hali ya hewa hapo.
Mazoezi ni afya.
Bani wewe usije ukajambi hapa bani.
Ah, bwana we toka toka mtoto.
Hem toko zako bani wewe.
Yaani nishike nipige tafu nishike.
Nikushika ulipandaje?
Akushike nani? Akushike nani?
Wewe ni support basi.
Ulikuja mwenyewe, hebu shuku zako wewe. Shuku mwenyewe.
Akusapoti nani?
Wewe ukishashibi basi.
Hamna hata undugu.
Ndugu wa nini? Na watoto kama hawana tamia mfukoni.
Au nipige ngumi.
Unaona ning'inia janguka tamia, hem toka wewe.
Hajadondosha chochote hapa. Angalia, angalia. Unaona?
Sijaangusha.
Unaangusha hela wapi?
Utaangusha na mio.
Una kaela wewe, una kaela.
Hata ukipita kwenye sumaku unasi. Kisomo tu mtoto.
Ndio tatizo yani la kusoma na watoto hapa.
Yaani nakwambia nakushida kweli, wakati mwingine unapata nani pressure.
Yule unakuta hajazaliwa na mzazi wake, yule analelewa na baba wa kambo yule. Ndio maana akasikii, wanakuaga vile vile ovyo ovyo.
Umeoni eh?
Na inawezekani kwanza alivyoondoka hapa kaacha kifungu cha hewa.
Ah, tungesikia kaarufu.
Halafu hujisikio.
Tumekawahi kukatoa kale.
Wewe hujisikio?
Ah, sijasikia mimi.
Basi wewe una headphone ya sauti.
Mafua.
Mimi nakueleza ukweli Mtango.
Mafua.
Utakuwa na headphone ya sauti. Unapita na kile kitu. Eti Mtango, nimepita mtaani kuli bwana, watu wananiambia bwana yu eti mimi nimefanani na wewe.
Nini?
Watu wananiambia mtaani kuli nimefanani na wewe. Anacheko.
Anacheka. Eti anacheko, nacheka. Yaani mimi nifanane na wewe?
Ndio sisi tunafanano.
He, wazazi wangu si wangenitupa mimi nipate sura kama hii. Mimi kahendi samu.
Mtume lo yango kula ndungo.
Nani? Nani?
Wewe ndi samo?
Sasa unauliza makali ya mbwa wakati mkia unauona. Mimi kahendi samu bwana wewe.
Sawa sawa.
Wewe vipi?
Mtango kweli umenichoki. Sasa nakwambiaje? Mimi kama mimi sitaki kwanza kuongea na wewe tena.
Sasa mbona unaongea?
Sina malizio.
Malizia kabisa, futa na ubao kabisa. Mimi mwenyewe sitaki tena kuongea na wewe. Unanifananisha na mtu hivi hivi.
Unasemaje?
Yaani wewe ufanane na mimi? Ah. He, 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 he.
Yaani Mtango, kwanza ikiwezekana hata familia zetu zisiongee mimi na wewe.
Sio familia, sio familia, hata nyumba zetu zisiongee, hata ndugu zetu wasiongee tena, yani kila mtu apite kanjia kake.
Kila mmoja kivyake. Hata wakituziko nikigundua wamenipa taarifa wakati nimekufa, natoa mifupo.
Mifupa ya nani unaitoa?
Sio kwako.
Na mimi natoa ya kwako, nachomoa.
Hii utoa kwako wewe DNA yako.
Natoa.
Huyu naye akili zake zikoje wewe?
Akili zake zikoje? Uone pale nimeshika namba 7 mimi.
Sasa mimi nichokwambia kwanza kwenu sije.
Yaani mimi hadi wajumbe wetu wasiongee.
Wajumbe siongee, wanahusiana nini ujumbe?
Yaani mjumbe wako asiongee na mimi, mbona wote kamutaka kwa kasongee na kamutaka.
Kwani wajumbe wamegombani wao?
Yaani sisi ndio chanzo cha wao ugomvi tunawapelekea kule.
Hi, oni cheusi mweni cheusi yuli kapigwa magoto.
Mwe.
Nyoosha mikono hiyo bwana, unalegalegea nini? Kaza mtoto wa kiume wewe.
Kapigwa magoto mimi.
Sasa mimi inanihusu nini? Inanihusu nini sasa?
Sina kuelezo.
Wewe tumesema tusiongeleshane. Wewe nini bwana?
Sina jiongeleshi mwenyewe.
Sasa jiongeleshe, angalia kule.
Na wengine chokioni nimekwambia cheusi yule kule mpigishi magoto.
Cheusi nini bwana? Wewe tushafunga jarada, tumefunga kajarada.
Wewe vipi bwana? Sawa tumefungo. Kwanza geuki huku mdomo unapiga piunzi huku.
Nani? Kamdomo kanapiga nini?
Mdomo unatemo.
Unatema nini sasa?
Yaani mdomo wako unanuko. Na nsikitisho.
Jinga nini wewe?
Na nipotezea hata appetite ya kula vitu vingine.
Nikupotezea appetite gani?
Bwana Mtango mdomo unatoa bwana huo.
Wewe bwana nini bwana wewe? Mimi sitaki bwana mambo ya kijinga jinga hayo.
Utafikiri siti.
Siti ya gari, siti ya nini bwana?
Gari la tako liko mdomoni.
Ndaro, Ndaro. Haya bwana.
Pole.
Asante.
Wewe, huyo nani?
Anayejiamini hapigi kelele. Una chabuku mbili unajikuta mayela. Ndaro, Ndaro. Haya bwana.
Toka bwana.
Wa Mary Michael.
Yaani nilijua ni sauti tu mnafanana, kumbe hadi akili mnafanana. Kweli duniani watu wawili wawili.
Mary Michael muuza ubwabwa. Ulikwaga mchoyo.
Wewe, nenda bwana. Mbona adabu hamna lakini?
Yaishe.
Unacheka nini sasa? Hapa kinachochekesha labda kitu gani?
Najua basi.
Steve, nenda nyuma darasa kule nikukute unatengeneza ile bustani. Kaangalia. Ukiona kama kazima.
Swali ni je, una laini ya Halotel? Kama una laini ya Halotel mtafute mwamba anaitwa Chris Bando. Nisikilize, nakutajia namba zake, alafu mpigie, mwambie nataka uniunge bando ambalo linakaa zaidi ya miezi 8. Chris Bando ana namba 4. Nakutajia namba hizi mbili, mtafute. Lakini hizi namba ni kwa ajili ya kuongea naye. Ukitaka kulipia kuna lipa namba. Namba zake zenyewe ambazo ni hizi hapa. Kuna 0615 75 43 03 Na 0785 73 63 61. Hakikisha huna wasiwasi katika moyo wako, kwa sababu jamaa tunamwamini hadi sisi. Hii video yenyewe nimeupload kupitia bando lake. Na kutajia lipa namba hiyo. Sasa achana hiyo, hizo namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia, na lipa namba ni kwa ajili ya kuungwa bando lenyewe. Lipa namba zenyewe ni hizi hapa. Hizi ndio lipa namba za mitandao yote. Mtafute, yani ukilipia anakuunga hapo hapo, unalipa then anakuunga. Chris Bando kanyoka kama rula.
Jamani, mjini shule tatizo wanafunzi akili hamnazo, mashauzi mengi kichwani zero, aliyefaulu sana naye kapata zero. Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi.
Kwema lakini.
Kwema.
Hivi hizi ni apartment eh?
Eh, hizi zote ni apartment.
Sasa mimi ni mwalimu, sawa. Nilikuwa nataka nijue kwa siku gharama yake sio kubwa sana kivile.
Ah, si kubwa.
Sasa kuna wanafunzi mimi ninaumwa, wanakuja kuniona nyumbani sana nyumbani kwangu mazingira kama yamekaa hoi hai. Wataenda kunitangaza shuleni bana. Nataka unipe room la day work. Yaani silali siku nzima. Ni kama masaa machache tu, short time. Na silali ndani, nalala nje. Tutapatandika kikao nalala tu nje. Wewe tuta fix, tutajua tunafanyaje.
Na hizi simu?
Hamna shida, mimi ni mwalimu, mimi wanafunzi wanakuja kuniona. Kwa hiyo usistuke, wanafunzi wataingia wengi tu humu ndani muda si mrefu. Wewe wakiingia kama yani wewe kama ni nyumbani kwangu unapoishi.
Ila uingii ndani.
Mimi nje tu, yani short time, yani dakika zifupi tunaondoka, silali. Nalala nje, natandika tu kimkeka changu hapa. Wote wale watu mwishoni watafika mwisho, si hujanionyesha wewe kaza sehemu gani nilale.
Yaani hapo labda kwa hapo, kwa sababu kwingine kote wenyewe akikukuta atakuwa so. Hapo.
Kaka, kwani unakataa? Mimi nalala hapa nje, sitaki kukaa ndani mimi mwenyewe sitaki. Kwa sababu wanajua kuniona watu. Alafu anakuja wanafunzi wasiwe nieleweka basi mapema. Mimi nitakutoa tu, au sio?
Sawa.
Mimi ni mwalimu, mshahara natoka uhakika, siwezi kudhulumu hela yako.
Sawa.
Nikudhulumu unaenda shule wewe hujui unapofundisha mimi? Hapo bondeni ukipanda ukishuka pale kwenye nyumba ya Kibonge hamna shule iko pembeni hivi.
Sawa. Ila wasiingie katika vyumba vingine huko. Najua tena kuna watu.
Hawezi kuingia, sasa ingia kutafuta nini? Ngoja hapa, si ndio?
Hapo.
Nishikie hivi mama. Hebu sikia niletee hapo, ngoja nitandike hapo.
Hakikisha hela ipo.
Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanawatesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba. Jamani kuna mawinga, kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda,
Mwalimu pole.
wapiga roba. Jamani kuna mawinga.
Wewe njoo, njoo. Sogea. Wewe si kufukuza shule wewe. Wanza shika kwanza vidole lako hili. Usio kanaekea masumu, unaekea mavitu sumu alitoa wapi? Shika vidole lako hili. Wewe si nikufukuza shule? Eh? Kilichokufanya unifuate nyumbani nini? Aliyekwambia nataka mazoea na wewe ni nani? Nakwambia kitu kimoja wewe mjinga mjinga wewe. Mwana haramu usiyekuwa na akili, sio kwa namna wakubwa. Nikifumba nikifumbua. Toa hizo mbalika zako hapa nyumbani kwangu. Nimejenga kwa gharama zangu afu unakuja unakanya kanyaga. Toka hapa. I say usinitembee mimi kwa dharau. Hivi unajiamini nini huyu? Hivi wewe toka kwangu. Nenda huko bwana. Wewe tena tunaoitwa. Papai tu ndo anakuja kunisumbulia mimi. Mimi napokea hela ndefu. Watu na mishahara zetu. Leo kwa mimi nina shida na papai lako ndani. Kwenye mshahara wangu kuna mapapai mangapi hayo? Shenzi kabisa, watu wengine wachawi sijui hawa. Sina mfukuza shule juzi yani nifuata nyumbani kuja kutafuta nini? Kama ametuma vitu kuja kuweka huko haniwezi.
Epusha shetani.
Ah, shetani mwepusha gani? Ah.
Mwalimu unaumwa lakini.
Na wewe sogea hapa, hebu njoo hapa. Njoo hapa. Wewe. Hizi si ni yebo yebo, hebu vua.
Nimesahau na nyungu nyungu mwalimu.
Kutokuja siku mbili tu shuleni mmeanza kuchukua amri zenu, si ndio? Mnakuja shule na yebo yebo.
Kwa hiyo mnadharau walimu waliobaki asiki, si ndio? Ina maana pale mnayeniogopa ni mimi tu, si ndio? Ina maana mimi ndio mbabe peke yangu pale shule. Ina maana wengine wote mnawachukulia kama, si niseme kama watoto wenzenu, si ndio?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa hii ni akili gani? Unakuja na yebo yebo shuleni. Hmm? Piga magoti hapo.
Mwalimu.
Wewe piga magoti hapo.
Mwalimu. Na mikono basi na msalani.
Msalani?
Eh.
Hebu ngoja hapa nakuja pamoja. Yaani unakuja na yebo. Ah, wewe unasema msalani. Wewe si uende hivi, hadi nikuelekeze, nenda hivi, kunja hivi, nenda kulia hivi. Wewe leo kwamba wewe bwana.
Hamna mwalimu, na nyungu nyungu kwenye mguu.
Haya, nataka watu ambao wamechelewa shule leo.
Sasa mwalimu, kwani nyumba kwako au ulikipanga?
Eh?
Hii nyumba yani ya kwako ulikipanga?
Kwa hiyo umekuja kunichunguza, si ndio? Tunacholana, si ndio? Sasa vitu gani mnauliza vijinga jinga? Sasa nisikilizeni. Sasa kuona mjinga mjinga wote hapa nyumbani kwangu. Hebu naomba mtoke. Ondokeni.
Asante mwalimu.
I said nitawatandika. Tokeni kwangu, aliyewaambia mje mtembelee nani? Mimi nahitaji kuonwa. Aliyewaambia mimi nataka kuonwa ni nani? Na nataka muone nini? Hebu tokeni basi, toka toka toka.
Mwalimu.
Shika madude yako haya. Toka toka.
Asante mwalimu.
Toka toka toka. Toka toka toka. Toka. Yaani nimetoa matunda unakusema napeleka wapi?
Hamna mwalimu, nilikuwa nataka nikuoneshe upendo, nataka nikupelekee ndani kakuhifadhia.
Wale kuomba upendo ni nani? Na aliye kwambia mimi nataka upendo ni nani? Kumbe mnaleta vitu wenyewe mnavitaka, si ndio?
Hamna.
Weka chini hapo. Toka basi.
Hamna mwalimu.
Mr. Blue.
Yo.
Njoo.
Namalizia homework hapa teacher mara moja. Si unajua kwenye pepa unyamwezi uwe mwingi.
Yaani mimi nakuita unasema kuna homework unamalizia? Hem, njoo hapa.
Oya Nyamwezi. Oya baba. Nyamwezi, ngoja kwanza nimsikize teacher yenu. Chapu haraka.
Yaani Mr. Blue, mimi nakuita unabaki unanitazama tu.
No, Nimekusikia.
Eh? Wewe hebu acha dharau wewe. Acha dharau bwana.
Sawa, sawa teacher.
Hata kama uniheshimu mimi, iheshimu shule. Hem, vua hiyo miwani huko.
Sawa, sawa, sawa.
Najua hiyo miwani ni ya gharama, muonekano wangu sio wa gharama, lakini vua, iheshimu tu shule. Shule tu.
Sawa.
Sawa. Sasa mimi hapa nimekuita kwa jambo moja. Mimi hapa nataka unikopeshe 30,000 tu. Nakurudishia wiki ijayo.
Teacher, unajua unaposema 30,000 tu, yaani ukitumia neno tu, yaani kama ndogo au kama unayo, yani Kama unayo.
Mr. Blue. Mimi nimekuita kwa sababu wewe nakuelewa. 30,000 ni kitu kidogo kwako.
Sasa teacher.
Hebu kwanza nisikilize. Unayo keshi hapo au ipo kwenye simu tukatoe tu?
Ngoja, hiyo unajua sio tatizo.
Unasikia? Mimi hapa kuna shule moja waga nafundisha huko nyumbani. Kiufupi ni tuition. Kwa hiyo kuna mwanafunzi nishampokea.
Okay.
Akileta tu hela, mimi hela yako nakuletea wiki ijayo. Sitaki niende kwenye kikao kila siku hivi, kila siku inaonekana na hili shati. Nataka shati jingine jipya. Wewe Steven Moses hapa kuna tafuta nini?
Nimemfuata Mr. Blue.
Nenda kule.
Samani mara moja.
Steven Moses, unaniharibia.
Sasa ngoja niende. Niko darasani.
Wewe unajua huyu.
Sikiliza, sikiza.
Kwa hiyo ndio maana nasema mimi nikishaipata hiyo hela na kuletea mapema. Alafu unajua nini? Kuna show fulani hivi na kuandalia ya kipaimara. Si unazifanya hizo pia?
Sikiza Teacher, ukianza kumambo kunijaza hapa, hela yenyewe inaweza isitoke. Mimi nataka nijue.
Hapa, Unanipatia hapo, nipatie tu, haina shida. Mimi wiki ijayo nakupa. Nikienda huko kwenye kikao, lile shati
Wewe una shida na shati au una shida na hela? Kwa sababu mimi nina shati, mashati kibao Mnyamwezi, yani yamejaa tu getu. Naweza nikatoa shati moja, kuna shati moja Hip hop tena kama unalivalia na hii inakuwa nzuri kabisa, yani inakuwa perfect.
Ah, sasa wewe ya kihipa.
Kama shida ni shati unapata teacher.
Hayo ya kihip hop sitaki, nataka la kiualimu tu. Kwa hiyo nipatie hiyo.
Ah, walimu.
Nipatie 30,000. Alafu kitu kingine, kuna mchongo mwingine ambao nitakufanyia na kutafutia tu majukwaa ambayo yatakuwa mengi.
Ah. Aha.
Ili mradi turudi kwenye fomu. Na nina mdogo wangu huyu anapenda sana nyimbo zako.
Sasa kama
Nipatie hiyo hela kidogo kwanza. Tuwai wai kwa sababu ni kikao ni
sasa teacher wewe umeshindwa kubadilisha shati, hela utanilipa kweli teacher hii?
nakulipa.
Kweli.
Hesabu tu vizuri hapo.
Kwa hiyo teacher ulikuwa unasema una shida na kiasi gani vile?
30,000 tu, lakini ukiniongeza 10,000 nikienda huko nakupaisha.
Mm. Unataka kunipaisha? Teacher huyo usinijaze. Hii hela utatoa kweli teacher?
Mimi nakupatia pale nyumbani kuna mwanafunzi huwa anamfundisha tuition. Kwa akishanipatia tu hiyo hela, mimi nakuona na kulipa hela yako.
Eh. Unalipa hii hela 30,000.
Ndiyo nalipa. Nalipa 30,000.
Sawa. Sasa mi hela nitakupa kwa sababu wewe mi mwalimu wangu unanifundisha, au sio bwana eh?
Ndiyo.
Na shuleni si hapa, unajua tunahitaji misaada kama yenu nyinyi walimu, unajua bila nyinyi hamna kitu kinaendelea.
Yeah.
Lakini ngoja kidogo. Steve, njoo baba, njoo. Njoo baba la baba. Usio na wasiwasi, hela unapata.
Naweza kuita watu tena.
Si sate tu. Sate unaokota.
30.
Vipi?
Vipi mwanangu?
Safi kweli?
Kama kaa. Sasa huyu anataka nimkope 30,000 ya Kitanzania.
Ticha madeni yatakuua.
Sasa nikasema nikuite mwanangu uone kwamba namkopa. Mwalimu namkopa. Yaani mimi namkopa huyu.
Yaani mwalimu nisikufiche. Utatudhulumu sisi. Ila huyu mtaalamu, hela yake utampa. Anataka shilingi ngapi?
10 10 tatu tu. Kaambia hiyo hela sio shida. Yaani
Ya nini?
Steven, tutagombana.
sasa sikiza, unajua huyu ndo shahidi ambao mimi nimemuita kwa ili wewe kama una shida ya hela.
Mwache, mwache, mwache Blue. Blue mwache.
Mimi
Yaani we unaye nidharau.
Steven.
Huyu kaniita na pesa yako inatakiwa ipitie mkononi mwangu. Haya. Niondoke usipate hiyo hela.
yaani wewe ongea na huyu vizuri, ndio maana nikwambia unataka hela kweli. Nimemuita mwanangu hapo. Kwa kama una shida ya hela tulia. 30 bwana nampa 30.
30,000, yes.
Unasemaje nampa? Nampa 30.
Mpe ndugu yangu, utafanyaje? Tumwache mwalimu wetu afe.
We Steven, ondoka hapa.
Blue ni konda. Vina.
Unacheka nini? Ondoka hapa.
Si vinachekesha vya kukopa.
Maisha yangu yanakuchekesha.
Blue niko ndani.
Sasa teacher, sikiza wewe unavyokuwa mkali. Anyways, hii hela mimi napata lini teacher?
Wiki ijayo mimi nakupatia.
Kijana. Kweli kabisa.
Wiki ijayo mimi nakupatia.
Sawa. Sasa mimi sitaki nikufuate nikusumbue kwenye ofisi zenu kule.
Si unaona dharau zako hizi wewe? Nimekwambia toka muda, wewe una dharau wewe. Unanitia mimi Steven Moses kwa ajili ya ushahidi wa hela yako. Kila kidogo kama hiki. Chukua, chukua. Unaninyanyasa na kihela kidogo kama hiki. We, dharau tu. Nenda darasani huko, sitaki kukuona hapa.
Masela wapiga roba. Jamani kuna mawinga. MEMKWA School.
Halo, tusikilizane, tusikilizane.
Wanafunzi, leo tutafanya uchaguzi wa viongozi wa shule. Na kuna wenzenu ambao walikuja kuomba hizo nafasi ofisini. Kwa hiyo nitataja majina yao hapa. Mwalimu Mkazi.
Okay, wale viongozi ambao mlikuja kuomba zile nafasi, manake mtasimama mkishasikia majina yenu. Baada ya kusimama sasa, utaelezea sera zako, kwa nini unagombea hiyo nafasi ya uongozi, ambayo sasa wanafunzi wenzio wakisikiliza hiyo hoja yako au sera zako, wakiona ni nzuri, watakupatia nafasi ya wewe kuwa kiongozi. Si ndio hivyo mwalimu?
Uko sawa mwalimu Mkazi. Na sera zako ndio ushindi wako. Kwa hiyo bila kupoteza muda naomba niwataje. Mtanga.
Abe. Wanafunzi wi.
Okay, Mtanga atagombea nafasi ya kaka mkuu.
Sasa hiyo miguno ndio tumekataza. Tulitoa muda kila mwanafunzi anayetaka uongozi aje ofisini achukue fomu ili agombee hiyo nafasi, lakini sasa nyie mmeshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo mnaguna.
Mwenzenu amejitokeza amegombea hiyo nafasi, mnataka kuleta kipingamizi. Mtanga, karibu.
Asante madam. Jamani, mimi nimechagua kugombea kwa kanafasi kaka mkuu wa kashule haka kwa sababu kwanza napenda kusifiwa. Yaani napenda sifa. Na ni kipaji ninachotoka mdogo, napenda kweli sifa mimi. Kwa hiyo najua nikiwa kaka mkuu shule nzima itanijua na watakuwa wananiogopa ogopa. Hiyo ya kwanza. Ya pili, nataka kugombea kaka mkuu ili tupunguze matatizo madogo madogo ya kuoneka shule ketu. Maana tunakula maharage na ugali mpaka ukijitoboa chunusi inaruka harage ki kule. Kwa hiyo kidogo at least hata siku moja moja tuchape kaubwabwa, si ndivyo eh? Alafu kama nikipiga mishemishe zangu mambo ya chakula yanalipia mimi. Yani zile bukubuku nalipia mimi. Sawa jamani eh? Na kitu kingine nisiongee sana nisije nikaharibu. Kitu kingine umeona siku moja moja kama hauna appetite ya kuja shule ruka tu dirishani ondoka, kaka mkuu kasema. Si ndio jamani? Ndio. Basi mimi mwalimu madam, kasira kangu ni yako tu. Lengo kubwa kuwaokoa wao. Asante.
Unaweza kukaa Mtanga.
Haya, asante, asante.
Okay. Anayefuata ni Bambo.
Mbona mnagunu? Jamani, fitini zinaanza kabla. Tatizo liko wapi jamani? Wanafunzo. Ndio maana mnapata shida.
Bambo anagombea nafasi ya timekeeper ambaye ni mpiga kengele. Karibu Bambo.
Asante sana. Jamani, mimi hasi hapo kwenye bookkeeping sijui mtamkipo. Hapo ndiyo napopapendo mimi napatako. Mimi kwa mudo ndi mwenyewe. Kwanza huko nyumbani siongee, nilikuwa napiga nkeng'endo. Vichuma vilivyo vinalio. Huyu timekeeper ambaye yuko naye tunaye sasa hivi, huyu ni Kinondu. Ni mtambo, ajitambui awezo. Mimi siku moja nikashangaa. Kengele ya kwenda kupumzika saa 4 anaigonga kwa hasira, utafikiri fundi mwanzo, muunzi wa kugonga vyumo. Wakati saa 4 mnaenda kuli, tunaenda kupumziko, unagonga ti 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 tu tu tu. Sasa jamani, kweli jamani, ni kweli haki jamani. Huyu atufao tumtoi. Mimi naombi kabisa. Ndio maana hata mimi mwenyewe ninavyoniona sasa hivi nimeanza kwanza masikio yangu sisikii vizuri. Sababu anavogonga hii kengele, nemba nemba za sikio zimeanza kulegea. Sasa mimi mkinichagua jamani, naagiza China kengele ambayo unaweka batani.
Anyways, asante Bambo. Anayefuata ni Mary Michael. Bila shaka nadhani wengi mnamfahamu, huyu ni kiongozi wa siku zote, ndo Montresi wenu wa siku zote. Nadhani ameamua kuja kupigania nafasi yake mara ya pili. Kwa hiyo ni yeye na sera zake.
Yeah.
Karibu Mary Michael.
Asante. Jamani wanafunzi wenzangu, mimi niko hapa mbele yenu kuendelea kupambania nafasi yangu ya Montress kama kawaida, naahidi kuendelea kuwa kiongozi mzuri, mwenye haki na pia kiongozi mwenye upendo. Kama mnavyojua, niko pamoja na nyinyi kuwatetea. Nadhani sina shida na nyinyi wanafunzi wenzangu, bila shaka nitapata kura zenu. Kwa hiyo niko hapa mbele yenu kuomba kura zenu kuendelea kuwa Montress wa darasa lenu. Yangu ni hayo tu. Lakini mimi nawapenda sana jamani.
Halo, halo. Hebu sikilizeni sera zake.
Dada Mary umepita.
Kama mumpendi maana yake hamtamchagua. Si ndio?
Na ndio maana tukaweka uchaguzi. Mary Michael, endelea.
Walimu, Ndio hayo tu, asanteni.
Okay. Wa mwisho ni Wanani. Wanani atagombea nafasi ya monitor. Karibu Wanani.
Kwanza mwalimu, itifaki imezingatiwa. Wanafunzi mmepata monta kwa mara ya kwanza. Tumeteseka muda mrefu pasipokuwa na monta ambaye anaweza akafuata vigezo ambavyo sisi wenyewe tunavitaka. Hoja namba 1. Kwanza mwalimu, mimi nilikuwa nataka nibadilishiwe Montes kwa sababu Mary Michael hajui wajibu wake wa kazi. Kwanza mtu ana majini. Haya, siku akipandisha na madaftari yetu akayachana. Sio mtu wa kumwamini. Mary Michael anauza ubwabwa. Kuna muda daftari langu la hisabati lilikuja na mchuzi. Wateja wake wa kufungia maandazi, anachana karatasi anafungia madaftari yetu. Kwa hiyo ningetafuta pisi nyingine ambayo hata Monta tukiambatana inaonekana huyu Monta, huyu Montes. Option namba 2, ningeshauri walimu mngekuwa mnatulipa sisi mamonta kwa sababu kazi tunaoifanya ni kubwa. Mtu unakusanya daftari la ngadu, hujui ameandika au la. Ila inabidi nilichukue nikuletee, sio kazi rahisi. Lakini swala la tatu, Monta ni cheo kikubwa sana. Mfano mimi nikiwa nacho, unatakiwa uvae tofauti na wengine. Naweza nikaja labda mimi na tai ya blue kuonyesha tu tofauti. Mimi siwezi kuwa sawa labda na udada, yani mimi nakuwa sawa na vanilla, yani makofi. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza kaa amezipiku hizi sera. Nadhani tu ningepita mbele nipe cheo kwa haya machache niliyoyasema. Kwa kuzingatia itifaki, naomba nikae chini. Ningesema asante mheshimiwa, ingependeza.
Wanafunzi, nadhani mmesikiliza sera za wanafunzi wenzenu ambao wamegombea hizo nafasi za uongozi. Lakini vitu wanavyovieleza ni vya hovyo hovyo. Hambadiliki nyinyi wanafunzi. Tuelezeje kila siku? Uongozi ni zamana. Hapa tu darasani hapa mnaeleza sera za hovyo. Mkifika huko mtaani wanani? Haya, wewe ulipwe monta na sisi walimu tulipwe. Utofauti wetu utakuwa wapi kati ya walimu na mamontres? Sera zenyewe mnaeleza hovyo. Tumetoa muda mje kugombea, hamji. Wanakuja hawa hapa wanaleta madudu. Mwalimu, tuondoke tu. Labda niseme neno moja. Yamkini kuna wanafunzi ambao hawakuwepo kipindi tunatoa hii taarifa. Labda unaweza ukawa na sera nzuri, usimame utuelezee.
Majukumu yanawapa presha, wanataka pesa, mapenzi yanotesa, walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga.